Hivi juzi juzi tumeona msanii Roma ambao aliweza kutoa nyimbo yake kuweza kuzungumzia maneno ambayo yana ukakasi kidogo. Baadhi ya mashabiki wakapeleka kwamba huenda nyimbo yake labda ikafungiwa. Lakini mwenye dhamana ya Wizara ya Habari na Michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe amesema bwana hawezi kufungia. Akatolea mfano akasema hata Zitto Kabwe kupitia Twitter yake anaandika mambo mengi tu ya kuichafua serikali, lakini mbona hii kwa kauli unasemaje?
Kwanza BASATA ishawahi kutoa kauli kwamba msanii yoyote yule atakavyotoa ngoma, atakavyotoa video, lazima ipeleke kwanza BASATA ipitishwe. Ikishapitiwa wakaisoma wenyewe, wakaiangalia ile video, wakaiangalia vizuri, ndio wataruhusu kwamba ngoma ipigwe, hii video ifanyeje, ionyeshwe.
Lakini sasa ukiangalia kweli wasanii wanapeleka hapa na BASATA wanapitia.
Hawapeleki. Wangekuwa wanapeleka basi ya Roma isingekuwa hivyo.
Kwa ni maneno maneno tu.
Bado tu ni uswahili wa kibongo unaoendelea.
Kwa hiyo tukiangalia katika swala hili bado BASATA wao wanakwama eti blaza katika kusimamia katika sekta ya muziki kwamba kuhakikisha kwamba wasanii wametunga nyimbo gani, maudhui yao kwa vizuri.
Ya bado anakwama. BASATA bado anakwama. Kwanza msanii anapotunga nyimbo anaumiza kichwa. Kwanza anataka kutunga kitu ambacho kuwaridhisha mashabiki wake. Kwa
Roma ni msanii ambaye amewahi kupatapata skendo nyingi sana, na kipindi fulani aliweza kutekwa na watu wasiojulikana, na sasa hivi kidogo kuimba nyimbo ambazo watu wengine wanasema zina ukakasi. Wewe unaona hii ni mojawapo ya njia yeye kuiwasilisha sanaa yake, kupeleka ujumbe kwa sehemu ambayo inahusika.
Unajua katika sanaa, yani kila mtu ana njia zake za kuweza kufikisha elimu yake au ujumbe wake. Umeona? Yeye labda amekuja kwa staili hiyo ya kuweza kwenda na kuonge, yani kwa anatoa tuseme yani ile elimu yake au ujumbe wake kwa staili ya kuimba kimafumbo, umeona? Ili aweze kuwafikishia watu ujumbe wake ambao watu wanamuelewa kwa kiurahisi.